Maswali mawili yameshikanishwa. Faida ya hija. Hija ina faida nyingi. Kwanza kabisa tukienda huko tunakumbuka yale yaliyofanyika katika siku za nyuma. Yani practically tunaishi maisha yale Nabii Ibrahim aliishi, mambo yale ambayo alifanyiwa mitihani aliyofanyiwa na akapita, kwa sababu alifanyiwa mitihani kuchinja mwanawe. Haya, si tunaenda yeye baadaye alichinja kondoo, na si pia tunachinja huko. Kuna ile shetani alikuja kumtest yeye na mkewe na mwanawe, wakampiga na mawe, na sisi pia tunaenda tunapiga mawe. Kuna mambo hayo ambayo yaliyofanyika Madina, Maka, maji mpaka yakatoka ya Zamzam. Hajar alienda huko na kurudi mpaka mwishowe akitafuta maji mpaka yakatokezea maji ya Zamzam kwa ajili ya mwanawe Ismail. Hayo yote tunayafanya kujikumbusha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyachukua ameyafanya ni kumbukumbu na ni kitu ambacho kitatuwezesha kufanya mambo mengine ambayo yanafanana hayo. Yaani tunachukua mafunzo kutokana na mambo kama hayo. Hilo pili, sehemu ambayo tunaenda ni sehemu ambayo ndio mwanzo wa uumbaji. Sehemu ya kwanza iliyoumbwa ni Makka. Kuna siku ambayo inaitwa Dahwul Ardh. Dahwul Ardh ni kwamba siku ambayo mchanga baada ya Mwenyezi Mungu ameumba mchanga ulianza kutandaa, na sehemu ya kwanza kutandaa ule mchanga ndio zikapatikana ardhi zinginezo, ilikuwa ni Makka. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ambayo ni ya pili. Pili, hizi sehemu hii Kaaba tunaiona ni Kaaba iko hapa, lakini katika nini ina nini uhusiano na malimwengu ya juu, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani ni senta ambayo ni muhimu kwa watu wote, sio sisi tu, hata malaika na nani walioko huko juu pia. Kwa hivyo sisi tunapoenda huko tunaenda katika, na hata tunaposwali sisi tunaelekea huko. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo ni tukufu. Kwa hivyo tunapoenda hija tunaenda kwa ajili ya mambo kama hayo, kuhuisha, na sisi wenyewe kwa kuhuisha hizo sehemu tunahuika, tunasamehewa madhambi na mengineo. Pili, pia vile vile hiyo ndiyo sehemu ambayo imamu wa zama yupo, yaani lazima afike huko. Wakati mtume alikuwako alikuwa anafika huko, hata ingawa hija yake ilikuwa ni moja, na watu wanaenda wote kutoka mbali ambao walikuwa hawezi kumuona mtume, wanakuja wanamuona mtume na wanamfanyia bai'a, wanamuonyesha kwamba sisi tuko chini ya utiifu wako na mambo kama hayo. Sasa baada ya hapo, imamu anayekuja huwa yuko pale, ndio hatumuoni, labda hatumtambui, lakini yuko na anakuja, na sisi tunapoenda huko kwa kweli tunaenda kumfanyia bai'a. Siku hizo zote iko katika hizo simu na ana control mambo. Jambo lingine pia hiyo ni conference kubwa sana. Ni conference ambayo inawakusanya watu kutoka nchi tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, na watu wanapokuja huko wanajuana, wanafanya nini. Inatakikana pia wapange kuhusu maisha ya Waislamu, matatizo ya Waislamu na mambo kama hayo. Kwa hivyo hii ni conference kubwa kuliko zote ulimwenguni, ambapo watu wanakusanyika kutoka nchi tofauti tofauti. Bali pia kando ya hapo kuna faida nyinginezo za kidunia, kama vile Qur'ani inasema liyashhadu manafi'a lahum, watu waende hija. Miongoni aya inasema waende wakashuhudie manufaa zao ambazo zinapatikana. Kuna manufaa biashara na nini na nini. Wengine wanaenda pia kufanya pembeni baada ya hija, au pembeni wanafanya pia biashara na nini, au wanajuana pia, wanatengeza macontact na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hija ina faida hizo chungu nzima, na tunaambiwa kwa uchache mtu kwa umri wake asikose mara moja, ni wajibu. Ama majlis nayo, majlis ni nini? Majlis ni vikao Asili ya neno majlis ni jalasa. Jalasa yani kuketi. Sisi tunapoketi kukumbuka Ahlul Bait tunafanya majlis yao, yani tunafanya vikao vya kuwakumbuka. Hii ni kitu ambacho kiko wazi, kiko kawaida. Kando ya mambo ya Ahlul Bait, wewe mtu wako anapofariki unamkumbuka, unamuomboleza. Na watu wana ada ile ya kwamba baada ya siku mbili tatu wanafanya pia kumkumbuka siku, baada ya wiki moja wanamkumbuka, baada ya siku 40 wanamkumbuka, na wanafanya labda kila mwaka wanamkumbuka. Nini? Kwa nini wanakumbuka yale mazuri yake na mengineo ambayo yapo, ndio asije akatoka kwenye fikra zetu. Sasa Ahlul Bait wao ndio wazazi wetu. Imam Hussein ni baba yetu wa kiroho. Sasa kwa hivyo kumkumbuka ni kitu ambacho ni muhimu, majlis kila mwaka, kila wakati. Bali kando ya hapo kuna faida chungu zima, kwa sababu yeye alikuwa akisimamisha haki na kupigana na dhulma. Sisi katika vikao vyetu tunasimamisha mambo haya na tunajikumbusha mambo hayo ambayo kesho sisi tutaenda kutetea katika sehemu nyinginezo. Kwa hivyo tunajifundisha historia, na kama vile pia nilikuwa nimesema Qur'ani yenyewe inatuambia faksusil kasasa la'allahum yatadhakkaruna au kitu kama hicho, au aya nyingine fa inna fi qasasihim la ibra, yani kwamba visa vyao vina mafunzo, visa vyenyewe vina faidi. Sasa tunapokaa vikao vya Imam Hussein na nini, tunajifundisha mafunzo mengi ambayo yaliyotokea huko na tunahitaji katika maisha yetu. Hizo ndio faida ambazo zipo kwa ufupi. Nafikiri tufikie hapo. Allahumma salli ala Muhammadin.